Inasema hawataruhusiwa kuuza wala kununua wale ambao watakataa kupokea alama ya mnyama kwa kipaji cha uso wala kwa mkono, na watateswa. Lakini muda usiokuwa mchache Yesu anarudi. Hebu tuangalie vitu vingine huko. The beast whose mark is to be enforced has four attributes. Kuna vitu naomba usije ukakuwa confused hapa. Huyu mnyama ambaye alama yake italazimishwa watu, alama yake italazimishwa watu waipokee. Huyu mnyama ako na vitu tatu ama vitu nne, nataka nikuonyeshe. Attributes nne. Ya kwanza, a name, ako na jina. Kwa hivyo kuna watu wana confuse 666 na alama ya mnyama. Biblia imesema watu wataipokea alama ya mnyama, koma, na nambari yake ambayo ni 666, koma, na sanamu yake. Kwa hivyo lazima ujue hiyo vitu. Usije uka confuse alama ya mnyama ni nambari ya mnyama. Biblia imeweka vizuri Revelation chapter 13 verse 17 and 18. Revelation 15 verse 2 imeweka tofauti. Kuna name of the beast. Name ni gani? Papacy ama Roman Catholic Church, system ya uongozi ya ibada. Alafu 2, image. Watu hawafai kupokea tena image, watu hawafai kuabudu huyo mnyama wakati ikifika. Saizi hakuna yule amepokea alama ya mnyama. Itafika wakati watu watalazimishiwa ndio utapokea alama ya mnyama. Saizi Jumapili sio alama ya mnyama, sawa? Saizi ngoja kidogo, kuna siku itafika na si mbali. Nitakupea tu sasa hivi thibitisho penye imefikia saa hii. Image apostate Protestant, wa Protestanti, makanisa zingine ambazo zimeasi Biblia na Mungu, wameasi Biblia na Mungu. Tatu, namba. Namba ni 666. Nitakuja nikueleze baadaye maana yake. A mark. Mark ni nini? Kama nimenifuatilia vizuri, alama yake ni nani? Ni gani? Sunday worship. Sasa tunataka tuendelee kusoma, tuchambue vizuri. Revelation 13 verse 17 inasema buying and selling will be prohibited for those who will not unite in false worship and will be forced to flee to the mountains like in the days of Elijah. Kwamba kuuza na kununua haitaruhusiwa. Wale wote ambao watapinga ibada ya uongo hawataruhusiwa kununua na kuuza, na watalazimika kuruka ama kutorokea milimani kujificha, kama vile Elijah alitorokea milimani wakati Ahabu na Jezebel walitaka kumuua. Naelewa? Lakini hadi hapo, kama unanielewa nipungie mkono hewani. Unaelewa ama unachanganyikiwa? Tuendelee mbele. Jesus had foretold this in Matthew 24 verse 15. Yesu alitabiri haya katika Mathayo 24:15 kwamba wakati huo ikifika watu watoroke na kutakuwa na watu watatoroka milimani. But God will protect his people. Lakini Mungu atawalinda watu wake. Psalms 34 verse 5 to verse 9. Hallelujah. Ni habari ya tumaini ama si ya tumaini? Ni ya tumaini kwamba Mungu atawalinda watu wake. Kama ni mimi nitakataa alama ya mnyama na ibada ya uongo, Mungu atanilinda. Kama ni wewe, Mungu atakulinda. Haleluya. Kwa hivyo usije ukakaa na uoga uoga kwamba itakuwaje, nitafanya nini? Mungu ameahidi atakulinda. Psalms 34 verse 5 to 9. Alafu sikia kipengele kingine, they will not lack. Wale ambao watatorokea milimani hao watakataa ibada ya sanamu, they will not lack, hawatakosa chochote. Revelation 15 verse 2 na pia Isaiah 32 verse 18 inasema Mungu atawalisha, hakuna chochote watakosa. Kwa hivyo usije ukaogopa, hey, nitakula nini? Nitakosa kitu fulani.
Nitakosa pesa? Aa. Usiogope. Mungu anasema usiogope, hautakosa chochote. Haleluya. Kwanza anakuambia utapata uzima wa milele. Kama Mungu amekuahidi uzima wa milele, kitu gani utaogopa kwa hii dunia? Hakuna. They will have victory over the beast. Watamshinda mnyama. Haleluya. Mnyama ataonekana kuwatesa, lakini baadaye watamshinda mnyama. Haleluya. Revelation 15 verse 2. Sasa ningependa kuonyesha sasa alama ama ishara ambazo zinaonyesha kwamba Sunday law inakuja kwa sai kwa hii dunia. How are the signs to Sunday law now? Kwa hii dunia ishara gani zinaonyesha kwamba hii maneno ya Biblia ni ya kweli inakuja kwa sai kwa hii dunia? How are the signs to Sunday law now? Kwa hii dunia ishara gani zinaonyesha kwamba hii maneno ya Biblia ni ya kweli? Bible prophecy actually predicts the passing of national Sunday law in America and subsequently in other nations across the world. Biblia kabisa imetabiri kwamba kutakuwa na kupitishwa na sheria ya Jumapili, kwa sheria ya Jumapili katika Marekani, Amerika. Amerika ndio wataanza kuipitisha, wataanza kuiongelea ongelea. Alafu Amerika tu haitaachwa nyuma, mataifa mengine yote yataanza kuifata. Mbona Amerika? Maana Amerika ni superpower. Alafu mataifa mengine zingine pia tutasikia wakiongea ongea. Sikia, now if what we have studied from the Bible today is true, then somehow we should be seeing a push for Sunday legislation in America and other nations around the world. Kwamba kama kweli kile ambacho tumesoma katika Biblia siku ya leo ni kweli, tunafaa tuwe tunaona kwamba ni siku za mwisho, na kama ni siku za mwisho tunaziishi, tunafaa tuwe tunaona basi kama watu mataifa mengi yanajaribu kusukuma ibada ya Jumapili, watu wapumzike Jumapili pamoja na Amerika yenyewe. Hebu tuangalie kama ni kweli. At this point, I want us to check some of the evidence in relation to Sunday legislation across the world. Nataka sasa tuanze kuangalia vitu ambazo zinaonyesha Jumapili, watu wanahitaji Jumapili sana dunia nzima. Nitakuchezea clips fulani hapa.
To protect the Sunday as a common day off is especially important for our societies, for the social cohesion.
Private.